Yaani hili ukinisaidia utakuwa umeniokoa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi hali haipo shwari kwa upande wangu. Yaani na mpaka nanyosha mikono juu juu, kiukweli ngoma ni ngumu. Najua mwisho wa mtu mbaya siku zote huwa ni mbaya, na siku zote kwenye matukio yangu najua mwisho wangu hauwezi kuwa harusi, mwisho wangu hauwezi kuwa wenye simanzi kwa watu kusema kusikitika, Mr. Manyonga kaondoka na watu wakasema wanung'unike. Mwisho wangu ni mwisho mbaya, kwa sababu mimi ni mtu mbaya, na ndio maana anasema aliyeua auawe. Ina maana hata mimi mwenyewe najua mwisho wangu ni mbaya, na tayari mwisho wangu umenifikia pabaya. Mpaka sasa hivi ni kama nyani ambaye kila tawi linalolikamata linaniteleza.
Mr. Manyonga, kwanza ni kutoe shaka kwamba kwanza lazima ukumbuke kwamba mimi ndio mkuu wa hii kanda, na miongoni mwa kazi ndogo kwangu mimi kama mkuu wa kanda hii ni hii kazi. Miongoni mwa kazi ambayo umewahi kuniletea hii ni miongoni mwa kazi ndogo sana kwangu ndani ya kanda yangu. Huyo ni kijana mdogo, ni mtoto kabisa, lazima ungue tu, sawa sawa. Kwa hiyo Mr. Manyonga, kama amekutaka uonane naye, mimi nafikiri ni muda huu, mguu wangu mguu wako, moja kwa moja kwenda kuonana na huyo kijana, sawa sawa. Mimi leo hili jambo nalimaliza, wala usiwe na wasiwasi kabisa, liko kwenye uwezo wangu.
Shake it, baby.
On time.
Ndani ya muda kabisa.
Vizuri sana vijana. Vipi, mpango wetu ukoje?
Kila kitu kiko shwari.
Una uhakika?
100%.
Unaonaje tu tusubirie mpaka ukamilishe ushahidi wa video?
Na kuhakikishia kwamba tangia siku ya kwanza nimeanza na wale watu, nilikuwa na kamera za siri.
Mission Impossible. Mission Impossible. Mission Impossible. Mission Impossible.
Kila tukio nililokuwa niko nao nimelinasa na vielelezo vyote nimeshavikamilisha. Tunachosubiria ni kuwatia mikononi na kuwafikisha mahakamani. Sawa sawa.
Nimekuelewa. Naomba tusicheleweshe hili swala. Twende kwa wakati.
On time kama muda tuliokubaliana.
Nimefika, nimekuja kukusikiliza unasema nini.
Safi sana Manyonga, nimeshafanya kazi nawe kwa muda mrefu sana, sijawahi kukufanyia ujanja ujanja wote ule wala jambo lolote lile la kishenzi. Hiki nini? Inakuwaje nimekupa pesa cash halafu nanipa mzigo ambao ni nusu? Yaani umenichukuliaje yani? Yaani umeniona? Yaani umenidharau kiasi gani?
Okay. Nimefurahi kusikia umeniitia jambo hilo, ila kuna sehemu nilifikiri utafika lakini haujafika.
Kweli nimefanya kazi na wewe kwa muda mwingi sana, na pia ndiye niliyokufundisha kazi hizi ambazo leo umeniita hapa. Na kuhusu mzigo, kama unavyojua kwamba mimi nilikuwa niko ndani na mzigo nilikamatwa nao. Nilichokifanya ni kuwatuma vijana wangu kwenda kuchukua mzigo na kuja kukufikishia wewe uweze kunipatia pesa. Kwa hiyo majibu ya mzigo ambao upo humo mimi sina na wala sitambui. Ndo kwanza unaniambia wewe kwamba mzigo huo uko nusu.
Manyonga, tunachoongelea hapa sio kunifundisha kazi. Tunaongelea swala la pesa. Kwa hiyo tunafanyaje? Unanipa pesa nizokupa za kwangu au unanipa mzigo?
Labda nikukumbushe tu, biashara zetu hazina marejeo ngamani, huwa zikipita zimepita. Kilichokuja kwangu kimeshakuja na kilichokuja kwako kimeshakuja. Narudia tena kuhusu huo mzigo, sifahamu kitu chochote, maana mwenyewe nilikuwa niko polisi na wewe ripoti unazo.
Kwa hiyo namaanisha mimi nimekula hasara. Yaani mimi ni hasara, alafu wewe upate faida. Mimi siwezi kula hasara peke yangu. Hii hasara tutakula wote.
Uzuri, mkuu wa kanda wa kipolisi nimekuja naye, labda tumuulize yeye mzigo umekwenda wapi.
Kwa hiyo huyo hapa ndo anajua kila kitu kuhusu mzigo. Alafu nyinyi kila siku kwenye biashara mnakuja na maaskari. Yaani mnataka nyie muwe juu, sisi tuwe chini. Safi sana. Jambo zuri kabisa hilo.
Nilishakwambia mzigo umepotelea wapi, ila naona unataka kupoteza ubingwa wako na utaupoteza, na Malinda atatatuka.
Manyonga, kila neno moja utapoteza mtu wako mmoja. Ni hasara kwako.
Solo, luka naye huyo.
Shake it, baby.
Afadhali nimekuona. Nilijua tu kama ndangu utakuja kumaliza mchezo. Maliza mchezo leo huo uwawe. Maliza mchezo.
Hiki umefanya nini?
Mtoto mdogo tu. Nakwambia, kumbe snitch. Wewe snitch.
Tangia lini nilikuwa pamoja na wewe muuaji mkubwa wewe? Mlete watu muunganishi hapa.
Wewe mtoto mdogo tu kwenye maisha yangu, na nitaruka na wewe tu. Naruka na wewe. Unavunja, unavunja huko. Unavunja. Wewe mtoto mdogo tu.
Lala chini. Tulia. Lala chini. Lala kifudifudi.
Kufahamu ili maeneo haya, eneo ya Tandale ambapo inasemekana kwamba kuna milio ya risasi imekuwa imesikika maeneo haya. Kitu cha pekee ambacho tunashukuru kamanda wa polisi yupo hapo. Tunajaribu tuzungumze naye ama awaambie Watanzania kile ambacho kimejili. Nyundo TV tumekuwa watu wa mwanzoni kabisa kuweza kufika hapa kwa ajili ya kukupa exclusive zote ambazo imetokea. Kubwa zaidi tufahamu watu wangapi ambao wamefariki. Kamanda, imesikika milio ya risasi hapa. Kikubwa zaidi tuambie kipi ambacho kimejili maeneo haya.
Chanzo ndo kama hilo tukio unavyoliona hapo chini kuna majeruhi. Yeah.
Na chanzo kilikuwa ni nini mpaka ametokea mapigano kama haya?
Mpaka sasa hivi bado hatujajua chanzo ni nini,
Idadi ya watu waliofariki ni wangapi mpaka sasa?
mpaka sasa walioko hapo chini wote ni majeruhi, hakuna uthibitisho kwamba ni wangapi wamekufa, kwa sababu mpaka pale madaktari watakapothibitisha kwamba wangapi wamekufa. Yeah, lakini mpaka hapo tumeshawatambua wawili ambao ni askari wetu, mmoja ni mkuu wetu wa kanda hii hapa na mwingine ni askari wetu. Yeah.
Sawa, wito wako ni upi ukiwa kama kamanda wa polisi wa eneo hili?
Mimi wito wangu mkubwa ni kwamba wananchi wawe na amani, kwamba tukio tayari tumeshalidhibiti na hali ni shwari kabisa. Kinachoonekana hapo ni kwamba labda hao walikuwa wanajaribu kutapeliana, kwa sababu kuna mmoja hapo tumemkamata ni mtu ambaye anajihusisha na biashara za madawa ya kulevya. Kwa hiyo wananchi waendelee kuwa na amani, jeshi la polisi liko imara, tumeshadhibiti na kila kitu ni shwari. Hapo nje gari imeshafika kwa ajili ya watuhumiwa kwenda kuwapakia kwenye gari, na tumeita ambulance kwa ajili ya kubeba hawa majeruhi wote. Kwa hiyo hali ni shwari kabisa.
Unaweza kutusaidia tuweze kuongea na mtuhumiwa mmoja hapo kati yao?
Kwa taratibu zetu huyu tayari ni mtuhumiwa na hamna ruhusa yoyote ya kuweza kumhoji.
Bosi, habari yako?
Salama.
Kipi ambacho kimejiri maeneo haya?
Bwana tuongee mwanasheria wangu.
Sasa uruhusiwi kuongea naye.
Walau kwa uchache tu neno lako moja ni lipi?
Aliua uawe, wantadida wantadai.
Uruhusiwi kuongea naye. Peleka mtuhumiwa.
Na bwana, kama ulivyoweza kuona kamanda wa polisi amezungumza vile ambacho yeye anaamini ni sahihi, lakini mtuhumiwa mmoja amezuiliwa kuzungumza. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.
Viongozi, sisi tunaendelea kuwaomba jamani, ombi letu ni lile lile, naomba msaidie kuwatoa. Au vijana hawana ndugu, hawana wazazi, wala hatakuja kuwasaidia kuwatoa humu ndani. Ndio maana kila siku mnatuona ni sisi tu tunakuja hapa. Mimi naamini watakuwa wameshajifunza na wakitoka humo hawatarudia ambayo wamewafanya. Tunaomba mtusaidie, tunaomba sana sana, tuko chini ya miguu yenu, na pia hata mkihitaji kiasi chochote kile, si hapa tuko tayari kukitoa, imradi tu mtusaidie.
Hapana, hatuwezi kuwatoa kwa sababu hawa vijana ni wajeuri sana, tena sana, mpaka wamepitiliza sehemu ya ujeuri. Kwa mantikio hatuwezi kuwatoa kwa sababu wamevunja, wameiba. Ukiachana na hayo, tukafika kuwapa taarifa kwamba wanahitajika kituo cha polisi, wakakataa kata kata, wakadiriki kutufanyia fujo mpaka sisi tukaweza kuondoka. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kuwatoa mpaka pale ambapo watakiri wenyewe.
Unajua kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake, na kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Na pia naamini mkiwasamehe na kuwatoa watakuwa wamejifunza jambo kubwa sana. Pia nahisi wanafanya hayo mambo wanayoyafanya, wamekosa imani na jeshi la polisi. Basi warudisheni imani kwa kuwasamehe, na naamini wakitoka hao wataenda kuwa mabalozi wazuri kwa vijana wenzao.
Alafu pia afande, mimi naona kesi yenyewe hata haina mashiko, kwa sababu mtu ambaye amekuja kwa shtaki tunasikia pia naye amekamatwa. Sasa utaweka ndani mpaka lini?
Samahani mkuu, naomba niongee kitu. Sawa. Dada, naomba kwanza unisikilize. Kwenye hili swala, naomba usilete jambo lolote la pesa. Kama wana haki watapata, na kama wanastahili kuhukumiwa pia watapata haki yao. Sawa. Lakini afande pia alichokisema dada ni sawa, kwa sababu watu ni kweli, watu wengi wamepoteza imani na jeshi la polisi. Sawa. Na mimi nilikuwa nafikiri sasa hivi nimekuja hapa kushirikiana na nyie hapa, naomba tubadilishe mwelekeo wa hili swala. Sawa. Hebu naomba tuachie, sawa, kwa sababu unajua tukishawaachia Kulingana na kesi yao hii ilivyo, sawa, wataenda kuwa mabalozi wazuri kuhusu jeshi letu la polisi na kurejesha imani katika jamii kuhusu sisi. Ukiangalia wewe mwenyewe upo kwenye hatihati kuhusiana na yule jamaa ambaye ndo alileta hii kesi. Sasa hivi si unajua amekamatwa. Unasemaje hapo mkuu wangu?
Okay, sawa, acha tufanye hivyo. Nenda kawafungulie.
Sawa, sawa mkuu. Tokeni.
Tutoke tuende.
Nataka niwafungie tena.
Kwamba kuna wali au?
Bila kubaki humo.
Ah, basi.
Subiri.
Nasubiri nini?
Subiri hapa.
Usishike bwana. Usishike.
Unaendeleaje?
Naongea vizuri. Mpenzi wangu, nilikuwa nakuomba msamaha. Naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nimekufanyia, nimekutendea. Naahidi kutorudia tena na nitarekebisha.
Nimefurahi kusikia hivyo, na siku zote tupo ujue mwanaume ni kichwa cha familia, so lazima respect sana.
Nimekumisi.
Asante baby, asante kwa kunipenda. Penda sana baby.
Nakupenda pia.
Hivi kubwa nini? Alikuwa chochote? Ah, Mungu mkubwa sana. Yaani hapa nilikuwa natumia hadi barua.
Barua unaruhusiwa kutuma barua kituoni?
Nataka niandike kwa mpenzi wangu daima na imani matumaini yangu uko salama. Umekuwa?
Mimi niko.
Asante sana.
Hatimaye ile siku imewadia.
Kwa kweli.
Maana alikuwa anawaza mwenyewe, sijui itakuwaje, sijui nini. Haya ndio leo tena binti.
Wewe ndio wenyewe wanakuambia ngoja nikuige. Jicho la husda.
Nyie. Mbona hivyo majirani? Eh? Wafalme mbona kulala? Hamna kutia kasi jamani. Ah, nyie piga vigelegele kwanza. Piga vigelegele. Jamani walisema haolewi, mbona kaolewa? Eh? Walisema bwana muuni, si ndivyo? Mbona ameolewa leo? Leo Bina anaenda kwake, mama anaenda kwenye mji wake. Piga kelele. Hapo kidogo hatujaja kwenye msiba dada. Upo? Kama kulia tumelia sana, kama kutambika tumetambika sana hapa, lililobaki leo ni furaha, ni mwendo wa kufurahi. Wanaume ni kama bwana zao, piga kelele. Kama una bwana msela piga kelele. Kama una bwana muuni piga kelele. Na la mwanamke unapewa kutafuta bwana, tafuta bwana wa maana, bwana ambaye akishika king'ang'a, bwana king'anizi kweli kweli. Jamani, lipenzi mlijui. Limeanza toka enzi hizo, maskari wanavyowalaza mpaka sasa wananyoa panki dada. Wewe ogopa mtoto king'ang'a huyu. Sijawahi kuona dada. Mimi mpaka nimeingia shughuli na msuli ndugu yangu ogopa. Maana hapa leo nakwambia patatifuka bila jembe. Sijui unanielewa. Tuliposhikilia pasiachiwe. Dada ukitoka hapa mtafute Naji.
Muulize bwana ulimpa nini? Inawezekana kama nampa vyote. Uongo. Wewe uogopi dada? Ni wote tetemeka jirani. Tetemeka kidogo dada, piga vigelegele. Sasa
Ndio tunaona tunatamba nao.
basi yaani hapa ndugu yangu haliharibiki jambo, labda atake Mungu. Mazali Mungu ameliweka hai, na hii sio msiba, ni sherehe. Kama unaweza ukitamba chini kachimba basi subirini nije kuwafurahisha.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Aya, Sheikh Ali Anafi Swedi, mshike mikono Sheikh Mahir hapo. Sheikh Ali Anafi Swedi,
Labaika.
umekubali kumwozesha Najma bin Anafi Swedi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumwozesha Najma bin Hanafi Swedi kwa mahali tuliyokubaliana.
Sheikh Ali Anafi Swedi, umekubali kumwozesha Najma Anafi Swedi kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kumwozesha Najma bint Hanafi Swedi kwa mahali tuliyokubaliana.
Sheikh Mahir bin Ngakonda, umekubali kumuoa Najma Anafi Swedi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Sheikh Mahir bin Kakonda, umekubali kumuoa Najma Anafi Swedi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Sheikh Mahir bin Ngakonda, umekubali kumuoa Najma Anafi Swedi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio nimekubali.
Shehe Mahir, nimekuozesha.
Nimemuoa.
Kuanzia leo Sheikh Mahir bin Kakonda ni mume halali wa Najma bin
Hanafi Swedi.
Hanafi Swedi.
Ndio. Hata mimi kutoka kama hivyo nini tu.
Weka hapo hiyo.
Ha? Basi mimi mwenzako nilijuaga makeup wanapaka wasanii tu. Usi kama nani? Hapo si kama nani hapo? Ah, kuna leki kumbe makeup unaweza kupaka hata usiwe tajiri. Mimi nikajua gani wewe mpaka upake makeup, labda nikupeleke makeup, labda watu wenye gari au nyumba. Kumbe unaweza kupaka makeup bila gari. Ah! Oya, ndio kwa kokera wako umependeza wewe, unajua wewe. Eh.
Jamani, ule muda na wakati tuliokuwa tukisubiria kwa hamu kabisa sasa umewadia. Wale wapiga salamu kwa maex wapo. Mwambieni ex kama yeye alijifanya zaini wenzake Zanteli.
Mbona mwaliko, kuna nini hapa?
Nye piga vigelegele sasa.
Ai!
Piga vigelegele.
Hii? Majuku matatu, shamba tatu. Mama yangu.
Jamani walisema olewe, mbona kaolewa?
Ha! Mbona hawajaniambia?
Walisema bwana muuni, si ndivyo?
Ili Chelsea limeshindwa kukosa hii kitu.
Mbona ameolewa leo? Leo Bina anaenda kwake, mama anaenda kwenye mji wake.
Mbuzi, kwani kuna nini hapa?
Piga
Najma anaolewa.
Najma anaolewa?
kelele.
Ah!
Nenda kwenye msiba kama kulia tumelia sana, kama kutambika tumetambika sana hapa, iliyobaki leo ni furaha, ni mwendo wa kufurahi.
Najma anaolewa. Ah, ya Mungu anaitoma nafsi yangu.
Wanaume ni kibabona zao, piga kelele.
Haki ya Mungu wapi? Mbona hamjanipa taarifa mie jamani? Chelsea mimi ningekuja mimi mapema sana hapa kutoka kufagia fagia uwanja.
Piga kelele. Na lala mwanamke mwenzio kutafuta bwana kwa maana.
Aisee mtaa una.
Basi shika.
La haula.
Usimala kwa msewe, unamfananisha. Ah,
Vipi, mbona umekuja bila taarifa? Mbona analia? Kwani kuna nini mpaka alie? Au hajafurahia na Najma kuolewa na kuolewa yeye?
Wachause, emtulia basi. Mwakuta tu kwa system zako na mambo yako asieleweka. Kitulize babu.
Mwambie mwana msee, mwambie hii bara ujue. Hii bara watu wanalo mbaya ujue. Watu wanachukua majiko mapema mapema, watu wanachukua jiko mtu anaondoka zake. Umeelewa? Hii sio Zanzibar hii. Yaani huko watu wanachinjia kwenye shingo. Unaelewa kuchinjia huku nyuma ya shingo huku. Watu wanakuchinjia baba pole lia lia tu. Oya we.
DJ! Achia mdundo huo.
Ayo ngwanike achana rugendo. Usimone kakonda ukazani hali. Hata namlisha wali na kilo nyama kilo 2 za nyama.
Basi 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 jamani. Jamani, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunawashukuru sana kwa kushiriki na sisi toka mwanzo wa shughuli mpaka sasa tulipofika. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu ndo atawalipa. Sio, tunaelewana? Lakini kikubwa ambacho kimefanya mimi niwasimamishe sio kitu kingine ila na jambo na bwana na ubidada hapa, mimi nafikiri atawaambia,
Jamani, mimi nashukuru sana. Alafu pia nilikuwa naomba hapa mlipoishia ndio hapa hapa, huko kwingine tutafika wenyewe.
Jamaa, wewe Najma, shida nini kwani? Unaogopa watu au? Jamani, shughuli ni watu Najma, leo siku yako jamani. Sijui unanielewa? Uongo uongo jamani. Dada, penzi lako lilipigwa vita, dada, penzi lako lilipigwa vita. Tunyoshe watu leo, yani leo boni hii ya uongo uongo. Msela kaoa.
Tulikuwa tunaomba kwa sababu hapo dukani sisi tunadaiwa. Kwa hiyo tukirudi hivi kwa makelele mwenye duka atashtuka.
atajua tumerudi.
Basi mimi nitambeba au mnasemaje? Si nitambeba, nitampeleka.
Jamani, kila mtu ana uhuru wake. Msikiza binti ameomba kistaarabu. Kistaarabu ameomba, mumuelewe basi.
Tumetoka mbali. Jamani, Shughuli ni watu
Shughuli ni watu wenyewe ndio sisi.